Viboko hao wanakadiriwa kuwa zaidi ya 60 licha ya kuwekewa ulinzi wa askari wanyamapori tayari wamesababisha vifo vya watu wawili na kujeruhi wengine watatu katika kipindi cha mwaka mmoja. Mkurugenzi mkuu wa idara ya wanyamapori Daktari James Wakibara amesema hatua za kuanza kuwavuna zinaendelea na muda si mrefu ufumbuzi utapatikana.
Niseme tu moja kwa moja kwamba tayari tumeshaliongelea katika ngazi ya wizara, na jana nilikuwa ofisi ya mkuu wa mkoa tumeongea naye pia kuhusu hilo tatizo. Kitakachofanyika ni kuvuna. Tumeshaweka mkakati wa kuvuna wanyama wote ambao wako ndani ya makazi ya watu, wameshazungukwa, hakuna pa kwenda. Mara nyingi kunakuwa na aina mbili: moja, unawachukua pale na kuwahamisha kwenda sehemu nyingine ambayo huwa ni gharama kubwa, lakini pili huwa ni kuvuna. Kuvuna ni sehemu ya matumizi ya wanyama kwa wale wasiofahamu. Kwa hiyo liko mezani kwa wizara tayari, na muda si mrefu tutatoa ufumbuzi wa maeneo ambayo yameleta shida kubwa kwa wananchi, ikiwemo hili la mkoa.
Huwa kwa haraka sana, kwa sababu sisi tunaita ni emergency. Kwa haraka sana ni kuleta kikosi kama hivi kudhibiti hiyo hali ili tukio lingine lisitokee. Lakini pia mnyama aliyehusika akitambulika, moja kwa moja huwa ni kumshughulikia.
Na changamoto kubwa ya wanyama waharibifu na zaidi viboko. Hapa tulipo ni kwenye bwawa la Milala. Bwawa hili lina changamoto kubwa ya ongezeko la viboko, lakini changamoto hii inatokana na kuzaliana kwa viboko, lakini vile vile kuzibwa kwa mapito ya wanyama hawa viboko kuweza kurudi mto Katuma. Viboko walitoka mto Katuma wakaja huku wakati wa matatizo ya mto Katuma.
Hivyo wananchi wanaonekana kutoridhika na hatua hizo wanazoziona ni za pole pole sana, huku hofu ya usalama wao ikizidi kuwa siku hadi siku.
Cha askari walioletwa na ukubwa wa bwawa hawataweza kudhibiti vizuri.
Mimi yani, kwa jinsi kauli ya viongozi walivyoeleza, nimeanza kutilia mashaka kidogo. Kwa sababu gani? Unaposema unaleta maaskari wa wachunge hao wanyama, wakati wanyama na wenyewe wana akili, wana mapito mengi.
Katika harakati za kuwalinda wananchi, askari wanyamapori wanaolinda eneo hilo wamemuua kiboko mmoja na nyama yake ugawa kwa wananchi ili iwe kitoweo. Kibada Enos Kibada, Azam News, Katavi.